Umechukua muda mrefu mno tofauti na makubaliano baina yao na serikali, hali ambayo wamesema kwamba umewazuia kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo yao kiuchumi. Aidha, wakazi hao wamebainisha wazi kwamba hawana imani tena na mradi huo, ambapo wamedai inavyoonekana lengo ni kudhulumu ardhi zao, jambo ambalo wamesema kamwe hawatakubaliana nalo.
Watendaji mbalimbali wamekuwa wakimzunguka, naomba nirudie hilo neno, watendaji mbalimbali wamekuwa wakimzunguka Kairo kwa kufanya matumizi mabaya ya sheria ya ardhi.
Sababu kuna vitu viwili, kuna mpango na kuna mradi. Mradi wa serikali haukataliwi, lakini mpango ndio batili.
Mimi nasema hivi, mpango wa serikali kuiuza ardhi ya Tanzania, Watanzania hatutaki, pamoja na wananchi wa Kigamboni. Tunachotaka ardhi hii tutaimiliki sisi wenyewe. Kama ni majengo tukopeshe pesa, tutajenga sisi wenyewe maghorofa.
Naye mbunge Kigamboni Bwana Faustine Ndugulile amesema kuwa amewasikiliza na kuyachukua maagizo hayo na kuahidi kuyasema kwenye vikao vya bunge ili afike sehemu husika na kufanywa kazi.
Nimekuja kuchukua maagizo yenu, na mimi nitaenda kuyasema kama Mungu alivyosema. Hayataongezwa chumvi, hayataongezwa sukari, hayataongezwa pilipili.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Sembua Msangi, Channel 10.